Klabu ya Yanga bingwa mara 29, so far so good, mara 30 tunaenda kuchukua mwezi wa 5 tukichelewa, lakini mwezi wa 4 tukiwahi. So leo tumekuja kwenye jambo kubwa. Hizi maiki ni kubwa, lazima tuzungumze kikubwa. Hatuwezi tukakaa hapa tukawa tunazungumza mambo ya mtoto mtoto. Leo Simba na jambo lake, wanasema solidarity, solidarity forever. So kuna wengine wanavaa jezi za wenzetu. So far kila shabiki na uelewa wake. Kuna wengine, kuna walevi humu, kuna watu ambao hawana akili humu. So mimi kama shabiki wa Yanga leo nimekuja kuhakikisha klabu ya Simba, kwa sababu mimi kwenye hizi mic huwa nazungumza kwenye mechi zote. Wewe kwenye mechi za Simba huwa unaniona, za ligi kuu huwa unaniona. Mimi huwa nazungumza, simuogopi mtu. So kwa leo sijawahi kumsapoti Simba popote pale, lakini kwa leo nataka kumsapoti mtani aende nusu fainali, kwa sababu Yanga na asilimia 99 ya kwenda nusu fainali, na kama nikimpata huyu nusu fainali, kama wote tukienda wawili, nikampata huyu nusu fainali, guys, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, katika Tanzania hii kwa mara ya kwanza nitaenda fainali mimi, kwa sababu mimi na wachezaji wazuri. Ukweli ni Mungu, uongo ni shetani, na uongo ukiongea uongo huwa unajitenga nini na ukweli. Nataka nikwambie kitu kimoja, ana timu nzuri ya kufika robo fainali, umeshanielewa? Na mimi nasema hivi, kila mtu abebe nini, abebe mzigo wake, kwa sababu ukiangalia hapa katikati trending jinsi zilivyokuwa zinaenda, walikuwa wanasema Mamelodi Mamelodi, mpaka ilifika hatua, na mimi nawashukuru kwa sababu mechi yetu watu waliochangia kuihype, kuibeba juu, kuitangaza duniani ni hawa wapinzani wetu. Umeshanielewa? Tumepata content. Yanga ilikuwa ni timu ambayo tulikuwa tunaishia ni makundi, tunaishia huko chini chini, lakini saa hizi tunazungumzika duniani, tunazungumzika Afrika. Kwa sababu gani? Hawa wenzetu wametunyanyua na sisi tumejinyanyua. So far mpaka hapa tulipofikia, wanaitwa mwaka robo wanafikia, lakini sisi tumefika finali ya CAF Confederation. So far so good. Sasa hivi tumefika nini kwenye robo finali. Ndio maana sasa hivi unakuta kelele zimefanyaje, zimeisha, kwa sababu walipokuwa wanajificha kile kichaka ambacho walichokuwa wanajifichia tumekifyeka. Wapo wazi, wanadhalilika, hawana cha kusema. Wamekaa sasa hivi wao, sasa hivi walikuwa wanakimbia wageni, lakini sasa hivi wamekuwa ndio watu wa kwanza kuwapokea wageni. Sasa hivi wanavaa jezi za Mamelodi, watu wazima kama wale ambao sisi tulikuwa ni mfano wao, lakini leo wamegeuka, sisi ndio wanajifunza kwetu sisi, wanavaa jezi za Mamelodi. Kaka, mimi nisha hapa mbele ya Mwenyezi Mungu na hizi kaka ni mashahidi, sitakuja kuvaa jezi nyekundu mpaka nakufa. Mwaka 2000 nilikuwa nashabikia timu moja pale nani pale Uingereza inaitwa kuna timu moja hivi inaitwa inavaa jezi ya njano. Baada ya kuona inafanya vibaya, iliposhuka daraja, ile jezi ambayo ilikuwa na mkuki inaitwa nini, inaitwa ile timu Norwich, nilikuwa nashabikia. Baada ya kuona haifanyi vizuri nikahamia, nikaangalia katika zile timu ni timu gani ambayo haivai jezi nyekundu, nikaona ni Chelsea, nikaenda kushabikia Chelsea mpaka leo ni Chelsea. Nilishaikataa jezi nyekundu maishani mwangu mote. So leo mtani anapoenda kuvaa jezi ya njano ananifedhehesha, namuona ni mtu wa ajabu. Na hii kitu tulikuwa tunakipiga, lakini mpaka leo tulikuwa tunaona aibu kupokea wageni. Tumekimbia airport kule kupokea wageni, tumekuja kuwasupport, lakini wenzetu ambao tumekuja kuwasupport wanavaa jezi za Mamelodi. Na mimi nasema ni mchaka mchaka chinja. Yanga ya kimataifa ni back to back mpaka 2030, nusu finali, finali CAF Confederation. So far so good, nusu finali. Kwa hiyo jinsi tulivyo ndugu yangu, ukweli nimesema ukweli ni Mungu. Kwa kikosi chetu hiki, kati wao na kati ya kikosi chao na kikosi chetu, si ndivyo? Mimi siwezi kumeza mate kwa sababu mimi ndo striker, mimi ndo striker, mimi ndo mzee wa fact, mimi ndo Google. Mafaili acha yafanyeje, acha yafunguke. Mamelodi mwaka 2000, mwaka 2001 hapa wapi CCM Kirumba ilikuwa.